Kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha leo, wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kupitia runinga yetu ya mtandaoni ya Ikwabe Injili TV. Mungu aendelee kukubariki. Siku ya leo tena tunalo somo la pekee ambalo linatusogeza karibu na Yesu Kristo. Kabla hatujaanza somo letu, ni kusihi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu naye tupenda, asante kwa ajili ya wakati mzuri huu. Umetupatia nafasi ya kuendelea kuisikia sauti yako na mausia yako. Sema nasi kupitia Roho yako Mtakatifu ili tuweze kukuona wewe, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Siku ya leo tunalo somo ambalo lina kichwa kinachosema kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Mungu anazungumza na sisi kupitia neno, na sisi tunazungumza na Mungu wetu kupitia maombi. Ni njia ya maombi ndipo ambapo tunaweza kuwasiliana na Mungu. Sasa liko swali ambalo limekuwa likisumbua baadhi ya watu, mbona nimeomba lakini sijaona majibu yangu, Mungu hajajibu, kuna nini? Shida ni kitu gani? Somo la leo linaenda kutuambia ni kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi. Sababu ya kwanza kwa nini maombi hayajibiwi ni kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani. Wako waombaji wengi ambao wamekuwa wakiomba kwa muda mrefu sana, lakini bado hawajaona majibu ya maombi ambayo wamekuwa wakiyaomba. Sababu inayopelekea kutokuona majibu hayo ni kukosa imani. Katika kitabu cha Mathayo 21 na aya ile ya 22 inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Sharti ni kuamini. Hiki ndicho ambacho Yesu anakizungumza, anawaambia wanafunzi wake, chochote mtakachokiomba madam ni chema na mkaamini. Si kuomba tu kaishia kuomba. Kuna watu wanaomba kutwa mara tatu kama Daniel alivyoomba mchana, asubuhi, mchana na jioni. Wako watu wa namna hiyo ambao wao kuomba kwao ni kutwa mara tatu, kama anakunywa dozi ya paracetamol, basi anaomba kutwa mara tatu na haoni chochote. Neno la Mungu linatuambia mtakapoomba lolote mkaamini mtapokea. Ndicho ambacho Yesu anasema. Kwa hiyo imani ni msingi ama ni kiini cha maombi ya mwamini. Muumini yoyote ambaye anamwamini Yesu Kristo akiomba pasipo kumwamini huyu Yesu, kuwa na imani kwake, kuomba kwake ni bure. Na haishii hapo tu. Katika kitabu cha Waebrania 11 aya ya 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bado msisitizo uko pale pale ya kwamba ili uweze kumpendeza Mungu ni sharti uamini ya kwamba yeye yuko, Mungu yuko, Mungu yu hai, Mungu anaishi, Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu, Mungu ni mlinzi, Mungu yes, lazima uamini kwamba yeye yupo. Imani inahitajika, imani inamata katika maombi yako na katika maombi yangu. Kwa hiyo kama hatuombi kwa imani, tusitarajie kuona chochote. Mpaka pale tunapoweza kuamini ndipo tutaona maombi yakifanya kazi. Ndipo tutaona maombi yakifanya kazi. Lakini jambo la pili, kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Namba mbili ni kutokuwa na shukrani. Kutokuwa na shukrani. Hebu jaribu kujiuliza kidogo. Vipi unapompa zawadi rafiki yako? Basi tuachane na rafiki yako, mwanao, unampa zawadi mwanao. Mama pale nyumbani umeandaa chakula, unampatia mwanao chakula, anakula, anashiba, anainuka, anakwenda zake. Unajisikiaje wewe kama mzazi? Unajisikiaje wewe uliyetafuta hicho chakula na umempa, amekula, hajashukuru? Nini ambacho huwa unakifili? Unahisi nini ndani yako? Unaumia, na lazima utasema na yeye, wewe unawezaje kupewa chakula na hauwezi ukashukuru? Wewe ni mtu wa namna gani? Tabia Gani hii mbaya? Hata wewe kuto kupewa shukrani, mtu kuto ku appreciate kila ulichokifanya, unajisikia vibaya. Vipi kwa Baba yako wa mbinguni? Katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, lakini anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Anasema msijisumbue kwa lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo kumbe shukrani inahitajika tunapokwenda kwa Mungu. Tumshukuru. Tunapomshukuru Mungu, nini kinachotokea? Kwa Mungu shukrani, umetambua yeye ni Mungu. Unatambua yeye ni kila kitu katika maisha yako. Lolote lile unalohitaji ni yeye. Ndio maana anahitaji tumshukuru. Kwa hiyo shukrani kwa Mungu ni ibada. Kumbe Mungu anachohitaji ni sisi kumwabudu. Tunapokwenda kwake tukiwa na shukrani, aidha kwa maneno tu kukiri ya kwamba Mungu kwa hakika umenitendea hili. Unaweza ukasema Mungu asante kwa ulinzi. Unaposema hivyo, umemtambua yeye kama Mungu anayejali, Mungu anayetunza, Mungu anayelinda, Mungu anayehifadhi. Wewe umekiri, umeshuka kwake, wewe si chochote kwake. Kwa hiyo unapeleka ibada mbele zake. Kwa hiyo Mungu anahitaji tumshukuru. Kama sisi tunahitaji shukrani, vipi aliye muumbaji wetu? Kwa hiyo maombi mengi yamekuwa na mahitaji kwa Mungu, watu wanapeleka mahitaji kwa Mungu, lakini hawaonyeshi shukrani kwa huyo Mungu. Hata kama amewatendea, amewahi kutenda huko nyuma, kwa wakati fulani ametenda, bado hatuonyeshi shukrani kwake. Anachokitaka kutoka kwetu, tuwe na mioyo ya kushukuru. Utaona hata kitabu cha Zaburi ukisoma utagundua ya kwamba Daudi amekuwa na shukrani nyingi kwa Mungu. Kwa nini anamshukuru Mungu? Ni kwa sababu Mungu amemtendea mambo makubwa katika maisha yake. Wakati akiwa mtawala, akiwa mfalme, Mungu amekuwa akisimama pamoja na yeye vitani. Hivyo anapoenda kwake, anamtangaza Mungu, anamuinua Mungu, anamwambia asante kwa ushindi ambao umenipatia. Wakati wa vita ulionekana katika vita ile, wakati wa njaa ulionekana, wakati kukiwa na majanga bado Mungu umeonekana. Mungu anahitaji shukrani. Tunapopeleka maombi yenye shukrani kwake, maana yake tunamwambia Mungu asante kwa wewe kuwa muumbaji wangu. Tunamwabudu kwa namna hiyo. Jambo jingine ni kuto kukaa ndani ya Mungu, kutokuwa na umoja na Mungu. Hilo linapelekea maombi yetu yasijibiwe. Hilo linapelekea maombi yetu yasijibiwe. Katika kitabu kile cha Yohana 15 na aya ile ya 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Mungu anatoa ahadi ya kwamba sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe lolote atatupatia. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba tunapaswa kuwa na mahusiano ya karibu na yeye, tukae ndani yake. Kukaa ndani yake ni kuwa na mahusiano ya karibu na yeye, na si ya karibu tu, mahusiano ya kina na yeye. Neno lake likae ndani yetu, lolote tunaloliomba anasema ya kwamba atatupatia. Na hapa anatangaza ya kwamba yeye ni Mungu mwenye ahadi, mwenye kutunza ahadi, Mungu mwenye maagano. Ahadi zake Ni za kweli. Hakuna mahali ambako Mungu ametoa ahadi na hakutimiza. Yeye anasema ya kwamba sisi tunapaswa kukaa ndani yake, na si hivyo tu, neno lake likae ndani yetu. Neno lake linapokaa ndani yetu linatuambia ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu ambaye anauweza. Ikiwa yeye ndivyo alivyo, basi sisi tuna kazi ya kusadiki huo uweza wake, nguvu zake, namna ambavyo anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi tuweze kumwelewa hivyo, kukaa ndani yake, neno lake likae ndani yetu. Kwa hiyo katika maisha yetu yote tunatambua ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anauweza, Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye habadiliki, lile aliloliahidi atalitenda. Kwa hiyo ikiwa tutaweza kukaa ndani yake na ikiwa neno lake litakaa ndani yetu, yani tukitembea kulingana na maelekezo yake, na neno lake ni Biblia, kweli yote ambayo iko ndani yake, ikiwa tutaenenda kulingana na kweli, anatuambia ya kwamba lolote tunaloliomba tutatendewa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana nafasi kwetu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, nini ambacho kimechukua nafasi katika maisha yako? Kuna vitu ambavyo umevipa nafasi badala ya kumpa yeye nafasi. Kuna neno ambalo umelipa nafasi ndani yako badala ya kumpa yeye kweli nafasi katika maisha yako. Nini ambacho ni kipaumbele katika maisha yako? Hicho kimechukua nafasi ya Mungu na Mungu ametoka ndani yako. Sasa kuna vingine ambavyo umevipatia kipaumbele, ndivyo ambavyo vimechukua hatamu kwako, hivyo ndivyo ambavyo vinapaswa kuondoka na yeye achukue nafasi ndani yako. Hayo ndiyo maelekezo ambayo anatuambia kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likachukua nafasi ndani yenu, lolote mnaloliomba nitawapatieni. Maana ikiwa yeye atakaa ndani yetu, neno lake litakaa ndani yetu, neno lake linatuongoza kuwa wema, neno lake linatuongoza kuwa watii, neno lake linatuongoza kuwa na unyenyekevu, neno lake linatuongoza kuwahudumia wengine, neno lake linatuongoza kutendeana wema. Hivyo basi tabia yake itaonekana kwetu, tabia yake itaonekana kwa watu wengine. Na ndipo anasema ya kwamba mkiomba lolote nitawapeni, kwa kuwa neno langu linakaa ndani yenu. Yaani tunaiishi tabia ya Yesu Kristo. Hicho ndicho ambacho anakitafuta kwetu leo. Kwa hiyo anatuambia kwamba ikiwa neno lake litakaa ndani yetu, basi lolote tunaloomba tutatendewa. Kitabu kile cha Zaburi ya 34 na aya ya 15 anasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chake. Macho ya Bwana yanawaelekea wenye haki, wale ambao neno la Mungu linaposikika ndani yao, neno la Mungu linaposomwa na wao, basi wanaliishi lile neno. Ndipo Bwana anasema ya kwamba macho yake yanawaelekea watu wa namna hiyo, watu ambao ni wenye haki. Na si hivyo tu, si kuwaangazia tu, kuwatendea wema wake, kuwatazama kule walipo, kuwahudumia huko waliko, bali hata sikio lake ni kusikia kilio chao. Daudi anamweleza Bwana anayesikia, Bwana anayeona, kwa kuwa neno lake alikubali lipate nafasi ndani yake. Neno la Bwana lilipopata nafasi ndani yake, Daudi anasema ya kwamba Bwana alisikia dua zake, Bwana alisikia sala zake, Bwana alisikia kuomba kwake. Hicho ndicho Mungu anachokitafuta kwetu leo. Hicho ndicho Bwana ambacho anakitafuta kwako na kwangu. Ikiwa tu neno lake litakaa ndani yetu, anasema ya kwamba macho yake yatakuwa yakikutazama wewe, sikio lake litakuwa likisikia kilio Chako. Rafiki yangu, ruhusu neno la Bwana likae ndani yako. Ruhusu wewe Bwana apate nafasi ndani yako na wewe ukae ndani ya Bwana. Hivi ndivyo ninavyokuombea, nami ninaomba iwe hivyo hivyo, nikae ndani ya Bwana, Bwana asikie kuomba kwangu, ili maombi yangu na maombi yako yasipate kizuizi chochote mbele za Yesu Kristo, yasipate kizuizi chochote mbele za Yesu Kristo. Lakini jambo jingine ambalo linapelekea maombi yako yasisikiwe ama yasijibiwe ni kutokuomba kwa mapenzi ya Mungu. Yohana wa kwanza 5:14 anasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba kama tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, yeye anasikia. Shida yetu ni kwamba tunaomba kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Tunataka mapenzi ya Mungu yamezwe na mapenzi yetu. Kumbe sivyo. Mungu ndiye ambaye mapenzi yetu yanapaswa kukusanya mapenzi yetu yaogelee ndani ya mapenzi ya Mungu. Si sisi tumfunike yeye afanye kile ambacho tunakitaka sisi, kile ambacho kinatufurahisha sisi. La hasha. Kile ambacho tunapaswa kipeleka katika kiti cha enzi ni mapenzi ya Mungu kuweza kutimizwa katika maisha yetu. Anasema huu ndio ujasiri tulio nao. Yohana anatuambia tunao ujasiri kwenda kwa Mungu ikiwa mapenzi ya Mungu yatatimizwa katika maisha yetu. Turuhusu Mungu achukue nafasi hii. Msikie ushahidi huu katika Biblia, kitabu cha Mathayo 26 na aya ile ya 39 hadi 42, anasema ya kwamba akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawaijia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo tunamwona hata Yesu wakati akiomba. Huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa ulimwenguni, wakati ambako dhambi yako na dhambi yangu ilikuwa katika mabega yake, akiwa ameubeba ulimwengu, ameibeba dunia na uovu wake wote. Kifo kiko mbele yake, bado anaomba, anasema, Baba, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yaweze kutimizwa. Kila ambacho Mungu amekikusudia ndicho kiwe. Yesu anatulia, anashuka, anasema, Baba, wewe inuka ufanye vile ambavyo ikupendezavyo. Kwa hiyo rafiki yangu, hiki ndicho ambacho hata mimi na wewe ambao ni waombaji leo tunapaswa kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, si kama tupendavyo sisi. Kwa hiyo hilo nalo imekuwa ni kikwazo kwa maombi yako kujibiwa. Na jambo jingine ni kutokuwa mvumilivu, kutokuwa na subira. Subira inahitajika tunapokwenda kwa Mungu. Katika kitabu cha Zaburi ya 40 aya ya kwanza, nimenukuu katika toleo la Kiswahili cha Habari Njema, anasema, nalimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kukisikia kilio changu. Nalimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu. Uvumilivu unahitaji. Kuna maombi unaomba hapo hapo Mungu anasikia. Unaomba, unafanya maungamo, anasikia, anajibu hapo hapo. Kuna ugonjwa unaupeleka hapo hapo, anajibu. Lakini kuna nyakati unaomba ananyamaza, ananyamaza, Akitaka ujifunze jambo fulani, wakati fulani anaruhusu unapitia wakati mgumu, na wewe unaweka bidii, unaomba, unaomba asubuhi, mchana na jioni, kila wakati unaomba, lakini bado Mungu amenyamaza. Kunyamaza kwake hakuna maana ya kwamba hasikii wala kwamba hayuko tayari kujibu. La, anataka tujifunze jambo fulani katika wakati huo. Kwa hiyo ni wakati wa kumuuliza Mungu, nini nijifunze kutokana na hili? Endelea kuvumilia, maana Mungu yeye hachelewi, hakawi, anajibu kwa wakati. Zaburi 27:14 nasema, mtegemee Mwenyezi Mungu, uwe na moyo, usikate tamaa. Naam, mtegemee Mwenyezi Mungu, usikate tamaa, endelea kumwomba. Yeye anatenda kwa wakati. Wengi hawakuwa wavumilivu, wanaona kana kwamba hajibu, wakaacha kuomba. Yeye haachi kusikiliza maombi yetu. Tuendelee kumwomba pasipo kukata tamaa, pasipo kuwa na uoga. Jambo jingine, kwa nini hatuoni maombi yakijibiwa? Ni kuwa na tamaa kutenda dhambi, kuwa na shauku ya kutenda dhambi. Katika kitabu cha Zaburi 66 aya ya 18 anasema, kama ningelinuia maovu moyoni, Mwenyezi Mungu hangenisikiliza. Daudi anasema kama angenuia maovu moyoni. Ukijaribu kumwangalia Daudi, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mabaya, ana mazuri mengi ambayo amefanya, lakini Daudi alifanya mambo ya ovyo. Kuna wakati alilala na mke wa Uria, kuna wakati alimuua Uria, kuna wakati alifanya mambo ya kutisha kabisa, lakini tunamuona Mungu anasifia kwamba ni kipenzi cha moyo wake. Daudi anasema ya kwamba kama angenuia maovu, Mungu asingesikia kuomba kwake. Kila dakika sisi tunanuia tu kutenda maovu, tunanuia tu maovu ndani ya mioyo yetu. Kila wakati unapanga kufanya jambo fulani ambalo halifai. Kumbe kuendelea kuwaza kutenda uovu kunapelekea maombi yetu kutokusikiwa. Nini ambacho anajaribu kusema? Tunapaswa kwenda kwa Kristo kila wakati kuungama dhambi zetu, na tumwombe atupatie nguvu ya kushinda dhambi. Na jambo la saba, omba kwa jina la Yesu. Yohana 14:13 na 14 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu anaahidi kabisa ya kwamba ikiwa tutaomba kwa jina lake, kwa jina la Yesu, yeye atatenda. Na hii si kile kimalizio tu kwamba Mungu asante umefanya hivi na hivi kwa jina la Yesu. Haina maana hiyo. Ikiwa tunaelewa uzito wa hili jina la Yesu, nguvu yake, uweza wake, yeye ni nani, tukiomba na kuamini, yeye anatenda. Ndio maana anasema mkiomba lolote kwa jina langu nitafanya, ili Mungu apate kutukuzwa, Baba atukuzwe kupitia kwake. Kwa hiyo kama tutatambua ya kwamba yeye ni mwenye rehema, tutatambua ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, atatutendea. Sikiliza rafiki yangu, katika kitabu cha Maombolezo 3:22 anasema huruma za Bwana ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia. Bwana ndiye fungu langu, husema na nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye. Rafiki yangu, huyu Mungu yuko tayari kujibu maombi yetu, yuko tayari kusikia yale tunayoyaomba. Ametega sikio lake kila wakati kutusikiliza. Sisi tunapaswa kumwelewa yeye ni nani, namna ambavyo anatenda, na yeye hujibu maombi yetu kwa wakati. Endelea kumtumainia, endelea kumtafuta kila wakati, kubali kukaa ndani yake, kuwa na subira, Kuwa na imani, utamwona akitenda katika maisha yako. Bwana na akubariki. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya wakati huu na asante kwa ajili ya somo hili. Endelea kutufundisha tukujue wewe. Tukikujua, lolote tutakaloliomba wewe utatutendea, maana ndiyo ahadi yako. Naendelea kumwombea mtazamaji, Bwana endelea kuonekana katika maisha yake, endelea kujifunua katika maisha yake. Sikia kuomba kwake na ukatende sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.